Karibu sana mdau mkubwa wa michezo, tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda muafaka kabisa. Katika usiku wa jana kulikuwa kuna mechi ambayo Mbwana Ali Samatta alipangwa tena kama kawaida kuhakikisha anaisaidia timu yake ya Aston Villa kupambana na Leicester City ambao walikuwa nyumbani, lakini mechi iliweza kumalizika kwa Leicester City kuweza kuibanjua Aston Villa ya Mbwana Ali Samatta kwa magoli 4-0. Ripoti ya skauti ya Mbwana Ali Samatta dhidi ya Leicester City tena hii hapa ilikuwa ni siku mbaya sana kwake. Ni siku ambayo hatoisahau, ni usiku wa kusahau mapema mno kwa wapenzi wa soka Tanzania na mashabiki wa Aston Villa, ikiwa imelala tena katika harakati hizi za kujikomboa katika kipindi hiki cha lala salama. Ni michezo 10 imesalia kimahesabu, ndiyo wana nafasi kubwa sana kujiokoa, lakini michezo waliobakiza wana timu kubwa za kupambana nazo. Mbwana Ali Samatta kijana wetu jana ametumika katika mbinu tofauti tofauti licha ya matokeo kuwa mabaya. Kiulinzi, wakati wa mipira ya kona kuelekezwa Aston Villa, Samatta aliwekwa kama mchezaji atakayelinda karibu na goli near post kwenye yard 6, huku akiwekwa kukaba kieneo yani kizonal. Amefanikiwa kila licha ya yani alifanikiwa hilo licha ya baadhi ya kona eneo hilo kumletea hatari. Kiushambuliaji, Mbwana Samatta alipewa jukumu la kukaa nafasi ambazo mabeki wa pembeni wa Leicester City wakipanda, iwepo kushoto, kulia, ili kuchukulia mipira eneo hilo. Plani ilifanya kazi dakika za mwanzoni na kufeli kutokana na ule ugumu wa nguvu ya J.Evanc pamoja na Soyunci, huku ugumu mkubwa ukirejea nyuma kutengeneza mashambulizi. Kiukweli Aston Villa kila goli wanalofungwa ni kutokana na matatizo yao. Ili kusalia katika ligi kuu ya Uingereza, alama 40 ndo muhimu zaidi kimahesabu. Wamebakiza michezo 10 ikiwepo kiporo cha Sheffield United, na wanahitaji alama 15 kwenye alama 30 walizobakiza. Jack Grealish alibanwa na eneo la matengenezo ya mashambulizi lilipotea hata mkufunzi alipowatoa 451 kwenda kwa 433. Jack hajapiga shuti ama kutengeneza nafasi yoyote siku yapo dhidi ya Leicester City. Lakini kituo kinachofuata ni kipi? Kituo kinachofuata ni kile ambacho wanakwenda kucheza pale darajani na Chelsea. Ndiyo, itakuwaje? Nikukaribishe kusubscribe, like na comment kuhusu yale.